Watu watatu wahukumiwa kifo huko Njombe kwa kukutwa na hatia ya mauaji. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kubaki nasi. Habari kamili inasema kwamba Mahakama Kuu Kanda ya Iringa iliyokaa kikao chake katika Mahakama ya Hakimu Mkazi mkoa wa Njombe imewahukumu washtakiwa watatu Bwana Elias Jackson Mwenda mwenye umri wa miaka 31, Husseini Hamisi mwenye umri wa miaka 31 pamoja na Orestatus Mbawala mwenye umri wa miaka 51 nyongwa hadi kufa baada ya kukutwa na hatia ya mauaji ya James Kaengesa ambaye alikuwa ni mkazi wa Makambako mkoani Njombe. Akisoma hukumu hiyo, jaji wa mahakama hiyo Dr. John Utamwa amesema kwamba tukio hilo la mauaji lilitokea mtaa wa Mashujaa uliopo halmashauri ya mji wa Makambako hapo mkoani Njombe. Aidha, aliendelea kusema kwamba tukio hilo lilitokea mnamo Juni mwaka 2016 majira ya saa 2 usiku ambapo marehemu ambaye alikuwa ni dereva wa bodaboda aliyokuwa akiimiliki alikodiwa na mmoja wa washtakiwa hao, na alipofika eneo la Mashujaa aliambiwa asimame na mshtakiwa huyo ambaye alikuwa amepakiwa kwenye bodaboda hiyo. Aliposimama ndipo walimkaba marehemu na kumnyonga kwa kutumia kamba ambayo waliitengeneza mkoani Njombe na kupora hiyo. Baada ya kumnyonga marehemu huyo na kumua, washtakiwa hao walimtupa kwenye shamba la mahindi na kutoweka na pikipiki hiyo kuelekea mkoani Mbeya ambapo walikamatwa na eneo la Rujewa wakiwa na hiyo. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, like, share na comment. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako unaitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.